So nimeamua wacha nikufanyie review ya hii place naishi saa hizi. So niko place fulani inaitwa the Grand Hyatt. Okay, I don't know how that's pronounced, but I guess ni hivyo, the Grand Hyatt. Hyat. Vile unacheki iza kuna hii tripod stand 'cause niko just about to shoot a podcast, but before that just wanted to show you the room, man. So you can see there's a couch hapa, kuna bag 'cause it's just here for one night, then naishia Dallas. Tulienda Target, so nimechanuliwa na best yangu lali amenipigisha tour mfano iko nini, anaitwa the Mr. Yeah aka Brayo. So Brayo amenichanua jo, sikuwa najua ati Target na Walmart ni different, 'cause Walmart ni apparently ni ya kila mtu, alafu Target ni ya the upper class kiasi. 'Cause hii area naishi ama na stay saa hizi hii the Grand Hyatt, iko place inaitwa Buckhead, na apparently Buckhead ni place ya mababi. So hii place niko hapa courtesy of Feeding Gears. Feeding Gears ni mse tulikuwaga na yeye Starch, alafu yeye usikiaga nikiteta vile States ni dangerous, wale niambia sifai kuishi karibu na ghetto ati nitaongea mavi. So unaweza check hiyo view, hiyo ni view yangu, unaweza angalia streets, angalia building, kuna hiyo reflection. Alafu hii ndio the view, man. Sijui kama unaweza ona nje jo, ona jo vile city inakaa beautiful. Hii inakaa so beautiful. It's so beautiful. Place inaitwa the Grand Hyatt. Okay, unaweza cheki kuna bed hapo nyuma. Alafu talking of beds, kuna story nilikuwa nafikiria, like try kuimagine vile US waga na masaiko wengi. So try kuimagine ka psycho kanafanya kwa hoteli, alafu ni ka rapist like part time, alafu upate kamefikiria vile wasu travel kutoka mbali, unakuja hivi kwa kitanda yako, unakuwa lonely, unaamua kunyonga, alafu unaacha DNA yako. Then akamseka na kam kana collect sheets zako, kanaenda pahali kana najisi mtu, alafu kanaacha DNA yako hapo. Unafika pale kwa immigration iko like, "We've been looking for you," kumbe ulinyonga. So in other words, usinyonge ukiwa kwa hoteli foreign, nyonga ukiwa nyumbani. So wacha nicheki tena, unachekia kwa closet jo. Hii closet ni kali mpaka we ni mse straight, but unasema tu, "I want to come out of the closet." Sijui kama mnaniona jo, coming out of the closet. Okay, acha niache kuchoma. Sijui kama nilikuwa naonekana na hiyo, but closet ni safi, unacheki the Grand Hyatt Atlanta Buckhead. So niko place ya ubabini kabisa, yani hii ni place ile ni serious. Wacha tuende hapa. Cheki, kuna place ya kutengeneza kahawa. Alafu sasa tunaingia kwa bathroom. Hii bathroom ni serious jo. Acha tuiangalie. So the other hotel ile nilikuwa nilifigure out vile kuweka maji moto na baridi, ilikuwa inani stress sana. I think I figured it out. Acha nitaona kaa kesho nitaumia. So hivi ndio inakaa. Kuna kashampoo, kuna nini? Kuna hair dryer kwa sababu unajua rasta man kama mimi naweza kuja hapa. Then kuna the mirror. The mirror inakuwaga hii ndio place sasa ma socialite hubambika sana. Mimi si socialite but nakuonyesha tu kile place iko. Alafu kuna nini tena? Yes, kuna hizo. But sasa kitu imenibamba ni ukiamua kushonde, unacheki. Hii ni place ya kushonde, but sasa unaweza amua kushonde kwa unaangalia jiji. So umekaa tu hivi unashonde na unaangalia jiji, na watu wako kwa jiji wanakuona ukishonde. Yaani unaona tu huyu maisha inampeleka vizuri, alafu kitaka kupanguza rasa unaionyesha tu kwa hiyo screen tu, unaona kuona huko chini. But sitaki kufanya hivyo, mimi ni mtu wa heshima, so nikitaka kushonde na kadrop hivyo alafu na shonde pole na kohoa, bado nilikuwa msick. But yeah, so hii ndio hoteli inaitwa the Grand Hyatt. Hoteli moja kali sana, alafu inanukia, sijui anatumiaga nini. Unajua hotels huwaga na scents zao. So hapa kuna hiyo place unaweza kaa mjiangalie. Kwa unashindwa kwa nini nimevaa official, tuko tunaenda kupatana na rais wa Jamhuri ya Kenya, tulipatana na yeye. Tachapa hiyo review baadaye. But yeah, this is a beautiful place. Courtesy of Feeding Gears. And yeah man, look at that view, man. Sijui kama unaona magari ya kifahari wakipita huko. Kuna magari ya kifahari. Alafu kitu imenibamba ni ukiingia tu kwa room hivi, hii fan inakusense. Kuna fan hapo kwa wall inakusense. Alafu ina go on. Nakwambia umekuwa na siku refu, ni time ya kutulia. But yeah, kuna hii TV ni LG, but ni hizi TV za hoteli, so iko na ma options zake, but Yeah, I don't know, wacha ilale kidogo. Alafu kuna nini tena? Vile nimekuambia kuna bonge la view. Sijui kama kuna vile naweza zima hizi lights ndio uone hii bonge la view. Acha tuzime hizi lights. Na vile lights za nguvu. Okay. Ndio kuzizima. Hii ni ya wapi? Juu inazimiwa wapi? Think inazimiwa huko ndani. Oh shit. Itakuwa ngumu kuzima. Oh, zini hapa. So tumezima hiyo light. Tuone kaa tunaweza zima hii light ingine. Nataka kuona kaa kuna design unaweza ona huko nje vile kunakaa. Yes, I think this is much better. Ona jo. Unaona hiyo view? View ya nguvu kabisa. So that's one of the views. Alafu hii ndio view yangu ingine sasa. Nacheki hiyo building. Hiyo ndio view sasa. Ni view moja crazy, man. So apparently huko ni Atlanta kwa mababi. Niko 25th floor. Sikuwa na cheki na hesitate kwenda kwa dirisha. Juu bado my fear of heights is still there. But such a beautiful view, man. Like damn. Tafuta pesa je ukuje uishi Atlanta. Sijui ni building gani. But hey, so hii ndio view yangu. Alafu view ya hii hoteli ni crazy. It's just a crazy view. Acha try. So nimesha kuonyesha hii njia. Huko ni side ya highway. Alafu kuna hii side ingine. Unaona tu like it's crazy, it's crazy, it's crazy. So inaitwa the Grand Hyatt. So kuna hii place, kuna hiyo sijui mattress whatever. Yeah man, alafu huko nini kitu kingine pia nimenotice ni matesla ni kibao, like hizo gari tu ni za nguvu kabisa. Like matesla ni kibao kabisa. So yeah, so hii imekuwa ni my review. Wacha ni washe lights tena. Unaona ukitembea chini ya kitanda inawaka, inakuambia kwa nini unatembea kwa giza kama maskini, alafu inawaka. So yes, so the Grand Hyatt, bado niko kwa time zone ya Kenya. Like by the time nabonga na wewe it's around 10 p.m. time ya hapa, na nimechapa kuchapa, but bado sija kurekodia at least review fulani. So natry kuona kama naweza kurekodia review, unza baki umejua like what's going on. So niliishia wa Walmart na Mkenya Marekani. Mkenya Marekani ndiye amenichukulia hii tripod, eh? Na inakaa too strong sana hii tripod, damn, like it just feels good. Niko nafikiria ati nitaget tripod hapa nitaiacha hapa nikienda Kenya. Hii naenda nayo iko nene. Hii lazima ipite border. Sasa vile itaingia kwa hii bag ndio shida. Hii ni bag Mr. Ian ndiye alinipatia ni travel nayo. Vile nilikuambia jo, bibi hakuwa, so sikuwa najua vile nafaa kutravel. But yeah, this is the Grand Hyatt, man. Like it's such a dope place. Dope, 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 dope. And yeah, so ngoja review usikie vile nitakuambia juu ya rais na speech yake. Yeah, iko nini,